Tunafahamu kuwa kuna watu matajiri duniani ambao utajiri wao waliupata kwa kujituma au kurithishwa, na wamekuwa na utamaduni wa kupenda kutumia pesa nyingi kwa vitu vya anasa. Pengine pesa hizo zingesaidia nchi maskini kukuza maendeleo fulani. Leo August 23 mwaka 2018, AYO TV na MillardAyo.com tunakusogezea top 10 ya watu matajiri maarufu duniani ambao wametumia pesa nyingi kununua vitu ambavyo kwa wengine vinaonekana kama ni anasa tu. Namba 10 inagusa familia ya Beyonce na Jay-Z. Wanandoa hawa wanatajwa kumnunulia mtoto wao wa kwanza Blue Ivy farasi wa gold wa kuchezea mwenye thamani ya dola za Kimarekani 600,000 sawa na shilingi zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Farasi huyo ametengenezwa na Mjapan Junza Tanaka. Jay-Z na Beyonce ambao wanatajwa kuwa na utamaduni wa kupenda kununua vitu vingi vyenye thamani kubwa, bado wanatajwa pia kama wanamuziki wanaoingiza pesa nyingi kwenye shows. Namba 9 inamgusa Victoria Beckham. Huyu ni mke wa mchezaji soka wa zamani wa Man United David Beckham, na yeye anaingia katika nafasi ya 9 ya watu maarufu wanaotajwa kuwahi kununua vitu vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.4 sawa na zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania nchini Italy katika duka la Milan alipoenda kufanya shopping ya familia yake. Victoria Beckham pamoja na David Beckham wana watoto 4 hadi sasa. Floyd Mayweather anashika namba 8, ni bondia ambaye anatajwa kuwa tajiri na jarada la Forbes kwa upande wa michezo, ambapo pesa zake nyingi hutumia kununua magari, lakini ni magari meupe peke yake huyaweka katika nyumba yake iliyopo Miami, na magari meusi yote huyaweka katika nyumba yake ya Los Angeles ambazo zote zipo Marekani. Mayweather anatajwa kuwa hutumia dola 3,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya milioni 6 za Kitanzania kwa ajili ya kunyolewa nywele za kichwani hata kama bado hazijaota. Hassanal Bolkiah ni sultani wa Brunei ambaye anashika nafasi ya 7. Aliwahi kutajwa kuwa tajiri wa kwanza duniani kati ya mwaka 1880 hadi mwaka 1990 na baadaye nafasi yake ilichukuliwa na Bill Gates. Sultani huyo anatajwa kumiliki magari 5,000 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 300 ambazo ni zaidi ya bilioni 600 za Kitanzania, huku akitajwa kumiliki magari mengi. Anamiliki magari aina ya Ferrari 300, Mercedes Benz 450, BMW 200, Rolls Royce 600, na inasemekana kuwa kampuni yoyote inayotengeneza magari ikitoa toleo jipya la gari basi hufikishwa kwanza kwa sultani huyo kisha kuingizwa sokoni. Pablo Escobar anashika nafasi ya 6. Huyu alikuwa ni drug dealer maarufu nchini Colombia ambaye alitikisa jeshi la polisi nchini humo kwa kumsaka kutokana na usambazaji na uuzaji wake wa dawa za kulevya aliokuwa akiufanya katika nchi za jirani. Pablo Escobar wakati wa kipindi cha kusakwa na polisi alikwama kwenye msitu pamoja na familia yake. Kutokana na kuwa na pesa nyingi, aliamua kuchoma moto dola za Kimarekani milioni 2 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania ili kumkinga mtoto wake wa kike na baridi. Hivyo pesa akazitumia kama kuni ili mwanaye aote moto. Jacob Zuma, huyu ni rais wa 4 wa Afrika Kusini ambaye anashika nafasi ya 3. Alitolewa madarakani Februari mwaka 2018. Zuma alikuwa na tuhuma za kutumia vibaya fedha za umma na mahakama ilisema kuwa alitumia pesa za serikali kuboresha maisha yake binafsi na kuwasahau wananchi wa Afrika Kusini. Kitu ambacho kinamfanya Jacob Zuma aingie katika listi hii ni kuwa anatajwa kutumia thamani ya dola za Kimarekani milioni 15 sawa na zaidi ya bilioni 34 za Kitanzania kuweka swimming pools nyingi nyumbani kwake na kudai kuwa swimming pools hizo zitamsaidia endapo nyumba yake itashika moto, maji ya kwenye swimming pool hizo zitamsaidia kuuzima. Namba 4 inashikwa na Mark Cuban, ni mwekezaji na mfanyabiashara maarufu kutokea Marekani, pia ni mmiliki wa National Basket Association NBA, ambapo anatajwa kuwa aliwahi kununua private jet yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 40 sawa na zaidi ya bilioni 91 za Kitanzania mwaka 1999 kwenye moja la duka la mtandaoni linalojulikana kama eBay. Pia hiyo inatajwa kuwa ni transaction kubwa ya kwanza iliyowahi kufanyika mwaka huo. Namba 3 inashikwa na Michael. Huyu ni mjasiriamali kutokea nchini Russia ambaye anatajwa kufanya kufuru katika harusi ya mtoto wake wa kiume iliyofanyika Oktoba 15 mwaka 2016 iliyogharimu shilingi trilioni 2 za Kitanzania, ikiwa ni miongoni mwa harusi zinazotajwa kuwa za kitajiri zaidi duniani. Harusi hiyo ilihudhuriwa na watu matajiri na maarufu, huku jumla ya idadi ya wageni walioalikwa ilikuwa ni 600 tu, huku baadhi ya wasanii wakubwa akiwemo Jennifer Lopez, Enrique Iglesias walilipwa ili kutoa burudani katika harusi hiyo. Na inatajwa kuwa gauni la bibi harusi liligharimu Dola za Kimarekani milioni 1 ambazo ni zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania, huku crown aliyoivaa bibi harusi kichwani iligharimu zaidi ya bilioni 11 za Kitanzania. Mwigizaji Johnny Depp kutokea Hollywood Marekani anashika nafasi ya pili. Alianza kupata umaarufu mkubwa katika movie mbalimbali kama movie ya Pirates of the Caribbean ambapo alifahamika kwa jina la Jack Sparrow. Johnny Depp anatajwa katika listi hii kwa kutumia dola za Kimarekani milioni 2 ndani ya siku 7 ambazo ni zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania katika matumizi yake ya kawaida tu, huku akiwa ametenga pesa zake pembeni kwa ajili ya kununua wine pekee ambazo ni zaidi ya milioni 68 za Kitanzania. And number 1 list goes to Drake. Huyu ni rapper kutokea Canada ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa masuperstars matajiri sana, ambapo alinunua nyumba ya jirani yake kwa thamani ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania ili jirani huyo aache kulalamika kuhusiana na kelele zinazotoka nyumbani kwake maeneo ya California, Marekani. Na hiyo ni top 10 ya watu matajiri maarufu duniani ambao wametumia pesa nyingi kununua vitu ambavyo kwa wengine vinaonekana kama ni anasa tu. Je, unahisi ni yupi ametisha zaidi? Unaweza ukadrop comment yako hapo chini, lakini kwa stories na updates kama hizi usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is AYO TV and my name is Bina Kasembo.